Nyingine, zaidi ya Wakenya 100 huenda wamepoteza zaidi ya shilingi millioni 30 kwa mtu mmoja aliyekuwa amewaahidi mapato kutokana na riba watakayopokea kutoka kwa uwekezaji wa biashara ya utoaji mikopo na uuzaji shamba. Mshukiwa mkuu katika kinachoonekana kama ulaghai akifahamika kama Pascaline Peter au Pasi wa Matreva. Hii ni kulingana na mitandao yake ya kijamii ambayo anasemekana kutumia kueneza ushawishi wake ambao baadhi ya Wakenya waliangukia mtego wake, baadhi yao wakikiri kumpa zaidi ya shilingi milioni 20 kama uwekezaji wao. Mwige William alizungumza na baadhi yao na kuandaa taarifa ifuatayo.
Taarifa hii ambayo ni kama filamu ilianza kama urafiki kabla ya Wakenya kwa mamia kupoteza mamilioni ya pesa kwa mtu mmoja ambaye aliwashawishi kuwa ni uwekezaji utakaotumika kwa utoaji mikopo haswa ya dharura na ununuzi na uuzaji wa mashamba, ambako mapato yatakuwa ya juu kwani watapokea riba ya asilimia 30. Mmoja wao ni huyu, tumuite Stella, kwani ametaka kutotambulika. Ni mmoja wa wanaodai kuhadaiwa na vilevile kutumika kuwashawishi marafiki zake kuwekeza katika mradi wa mshukiwa mkuu katika sakata hii, Pascaline Peter, ambaye kwenye mitandao ya kijamii anafahamika kama Pasi Ma Trevor.
I got to know about her Shylock business and how she works, and there was nothing, there was no red flag, there was nothing.
Stella akikiri ni kupitia mitandao ya kijamii mwaka jana alipotangamana na Pascaline kwa mara ya kwanza kabla ya urafiki wao kugeuka wa chanda na pete, ama kwani hata kumwamini na mamilioni ya pesa haikuwa tashwishi.
I noticed hayuko liquid, namuitisha pesa na hana, so I thought it's just one of those bad days. You don't have money, but money will come in. So mi nikamchukulia tu like I had a mobile, my mobile app gives me money. So I just told her, nikuchukulia hii do ikusort. She's like, wow, thank you.
Ni kupitia ushawishi wa Stella, watu wengine angalau zaidi ya 10 walijiunga na mpango wa Pascaline bila kujua wanahadaiwa, nao pia walimpa maelfu yao ya pesa bila ya hofu, kwani walimwamini Stella, msingi ukiwa ni urafiki wao. Kulingana na walioathirika na sakata hii, wakidai kuwa Pascaline alitumia msingi wa urafiki kuwahadaa.
I didn't meet her in person to discuss this, but the friend told me like how this system works. A friend introduces a friend. She was sharing with us on the strides she had made in life or the strides she had made on a personal level as a result of this particular scheme.
The us investors, as she would call us, we didn't have a group. And something that she avoided was us knowing each other.
Tayari makachero wameanzisha uchunguzi dhidi ya kisa hiki, huku aliko mshukiwa mkuu kikisalia kuwa ni kitendawili.
We have received some 3 reports of some members of public who have been conned their money through online, and currently the DCI has taken up the matter and is doing the investigations.
Mwige William, TV47.